Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTV popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu kupitia hii trending sehemu moja tu ambapo tunakupa zile zinazo trending kupitia mitandao ya kijamii, na tunafahamu kuhusiana na Zuchu video clip zake ambazo aliweza kuziposti kupitia mitandao ya kijamii, na huku akiwadisi wale ambao wanamdisi kuonekana kutokana na muonekano wake. Kuna ambao wanasema kwamba bodi la Zuchu la kawaida sana, lakini kuna wale ambao wanaenda mbali zaidi wakudai kwamba ngozi ya Zuchu mbona kama eleweki hivi, mafuta gani ambayo anapaka sasa. Au ni walimwengu ambao wanamjia juu Zuchu kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwa upande wa Haji Sunday Manara, yeye ameamua kuziposti zile clip za Zuchu akiwa analalamika kutokana na wale ambao wanamdisi kupitia mitandao ya kijamii, lakini Haji Manara akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi, kwa sababu tunafahamu Haji Manara bwana ni moja kati ya mwandishi mzuri sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Manara ameandika hivi: We Zuhura, vipi unahangaika na kuwajibu mahasidi? Unapaswa wapuuze kisha uwadharau wanakusema wana mapunye hadi kunako. Wewe ni star, kisha wanaume tunajua, maana tunajua una mvuto wa haja. Unahangaika na minunga yembe ya mjini kweli? Niulize mimi kaka yako, na wajua karibia wote hao majipu hadi baharini dadeki. Kuna mwanamke gani hana kipele mwilini? Nani hana chunusi? Itakuwa binadamu au sanamu? Na karoraiti zao na mishepu yao ya Kituruki, nani kakamilika? Next time nikisikia umewajibu visonono vya mitandao ya kijamii na kuja na viboko kwako. Unadhani wanafurahi kukuona na nasibu? Wenzio wanamsalindia kutwa, kwa hiyo ni wivu tu juu yako mdogo wangu. Combination yenu inawachoma hasa na wewe unakuwa kutaka kuelezea mwili wako. Mzanzibari gani unakuwa bwege wa kuwajibu watu wasio na address za watokapo? Rudia tena ndio utajua buga ni nani. Mbwa hawajibiwi hao, kozi ukiwajibu ndio raha kwao. Wewe shughulika misongi yako na mtandale wako, period. E bana, hii ni kama ujumbe ambao Haji Manara amemwandikia Zuchu kutokana Zuchu amekuwa ni mtu ambao anajibu sana watu ambao wanamdhihaki kwa namna moja ama nyingine kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Haji Manara anaona mbona kama Zuchu unapotea hivi, kwa sababu haipaswi iwe hivyo, kwa sababu tunafahamu bwana, watu kupitia mitandao ya kijamii kila mtu anaongea kutokana na kile ambacho anakifikiria. Sasa kwa comment, kwa wale ambao wamekuja kucomment, kwa sababu Haji Manara ameandika ujumbe mrefu sana, amekuja Zuchu mwenyewe hapa amecomment na hii moja ya kucheka tena akamalizia na sawa. Lakini kuna comment ya Cox PM anakuambia nani kamchokoza Zuhura? Lakini kuna comment ya Markison Kinenge anakuambia mimi hapo tu ndo sikuelewagi, ila kwa mambo ya futiboli I say una mpinzani. Lakini Sifa Digital anakuambia mapunye hadi kunako, ni kama vile jamaa anauliza kuhusiana na ile ambalo Haji Manara ameandika. Lakini kuna comment ya Lalent Product anakuambia toa mvi na mba kwa kutumia bana. Kuna huyu anakuambia Mkatumpula anakuambia ustani mzigo mkubwa sana kubeba, maana sio kwa staili hiyo. Lakini kuna comment ya Face anakuambia kwa nini ajibu? So ni kama vile anajiuliza swali kuhusiana na hili hapa. Lakini pia kuna comment Mari anakuambia leo raha tu, asante kakaaji, ujumbe umefika. Lakini kuna comment ya Baby Yanka anakuambia ukisikia changu mwenyewe that a woman you proud is you are not us. Lakini kuna comment ya Kind anakuambia wewe Zuchu haujui tu wewe ni mzuri kinoma noma. Lakini kuna comment ya Official Jacqueline anakuambia ile angebarikiwa mashallah, sijui tungeishije hapa town. E bana, hiyo ni comment kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja comment kutokana na ujumbe ambao Haji Manara ameweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshauri Zuchu bwana, sio anajibu kwa sababu wengi watamponda kwa sababu ni wivu tu ndio kitu ambacho kinamsumbua. E bana, Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kukaa hapa kuhakikisha kwamba nakuletea zile trending zote kupitia mitandao ya kijamii, yani zile trending zote kupitia mitandao ya kijamii yote kwa tunakusogezea kupitia BinaTV.